Yes, karibu sana mtazamaji wa Kim Media. Leo ninayo story ambayo inamuhusu King wa muziki Bongo Flava, namzungumzia Ali Saleh Kiba, na miongoni mwa kitu ambacho inabidi ufahamu, leo ni siku ya kuzaliwa ya dada yake na Ali Kiba, namzungumzia Zabibu. Na mwisho wa siku bana, kwenye mitandao ya kijamii mambo yakawa ni mengi sana baada ya Ali Kiba kumposti dada yake ambaye anajulikana kwa jina la Zabibu katika kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Sasa mwisho wa siku nikukumbushe kwa upande wa Alikiba bana, swala la kujihusisha yeye na familia yake kwenye mitandao ya kijamii ni swala ambalo sio lake, yani tuseme kwa ujumla ni kwamba sio mtu ambaye anapenda kujihusisha sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kuihusisha familia yake. Na watu wengi sana inawezekana wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na mama wa Alikiba. Wengi huwaga wanamfahamu sana Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, kutokana na Diamond ni mtu ambaye amekuwa akishare mambo mengi sana kuhusiana na familia yake, amekuwa akihusisha familia yake na mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Alikiba imekuwa ni tofauti, kwa sababu hata kuna baadhi ya washikaji ambao sasa hivi nikiwauliza kuhusiana na mama yake Alikiba, hivi unamfahamu labda kwa sura ama kwa picha na vitu vingine kama hivyo, kuna mtu anaweza akaniambia kwamba hamfahamu. Na hili sio jambo geni, kwa sababu ni jambo ambalo linatokana na namna ambavyo Alikiba amekuwa akijiwekea desturi ya yeye kuto kuihusisha familia yake na mambo ya mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe kwamba kuna utofauti mkubwa sana katika maisha ambayo amekuwa akiyaishi Diamond na Alikiba. Na unaweza kujiuliza maswali mengi sana sasa hivi, kwa nini namuhusisha sana Alikiba na Diamond, ama kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz? Nikukumbushe kwamba ni watu ambao sasa hivi wanaangaliwa sana na watu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo maana nikawa nimemhusisha Diamond. Diamond ni mtu ambaye hauwezi ukazungumza kitu bila kumzungumzia yeye, haswa pale ambapo utazungumzia vitu ambavyo vinahusiana na tasnia ya burudani, si ndio? Ipo hivyo, si ndio? Yes. Sasa kuhusiana na maisha ambayo anayaishi Alikiba na nje ya mitandao ya kijamii na familia yake, ni maisha ambayo watu wengi sana wanapenda sana kuyaona ama wanafurahia sana kumuona Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye hapendi sana kuihusisha familia yake na drama za hapa na pale. Ya sio kwa ubaya, nilisogezea story kuhusiana na mama yake Diamond na Uncle Shamte kuachana, kuvunjika kwa mahusiano yao, lakini pia ni mwisho wa siku bana, hii ni story ambayo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni vile ambavyo tu Diamond amekuwa akizoesha sana familia yake kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana kuna masuala kama hayo ambayo yanakuwa yanajulikana. Lakini nikikuuliza kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa Alikiba na familia yake, ni kitu ambacho ukijui. Vipi, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Alikiba na mke wake, ni kitu ambacho wewe mwenyewe hufahamu. Lakini kwa upande wa Diamond ni vitu ambavyo unaweza kuvifahamu kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu sana na mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kuexpose maisha yake sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ameyaweka sana kule kwenye mitandao ya kijamii, labda kwa sababu ni sehemu ambayo yeye anaamini kwamba inampatia pesa nyingi sana, ama ni sehemu ambayo anajitengenezea pesa nyingi sana. Sasa tukiachana na hayo, ni kusogezea kile ambacho kinaendelea sasa hivi haswa kuhusiana na sikukuu ya kuzaliwa ya kwake dada yake na Alikiba, namzungumzia Zabibu. Sasa mapema hivi leo bana, mtu mzima Alikiba aliposti picha ya dada yake na mwisho wa siku akaandika vitu vingi sana, na miongoni mwa kitu ambacho alichokiandika akikaa kimewafurahisha mashabiki mbalimbali na kuona kwamba yes, Alikiba kuna time ni mtu fulani hivyo utani. Unajua miongoni mwa wasanii wa muziki Bongo Flava ambao wanaonekana kama wako serious sana ni Alikiba. Yes, sasa Alikiba ameandika kama ifuatavyo kwenye peji yake ya Instagram ambayo inaenda kwa jina la Official Alikiba. Ameandika kama ifuatavyo: ole wako nimalizie nyama, akamtagi Zabibu, Kiba happy birthday you sister, chini akaitagi support by Kiba King Kiba. Hiki ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Alikiba kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku bana, okay, watu ambao wamemzoea Alikiba ni tofauti sana. Watu walikuwa wanamchukulia kama ni mtu fulani hivi ambaye yuko serious, lakini kwenye hiki ambacho alikuwa amekiandika basi tunafahamu kidogo upande wake wa pili, japo ni mtu ambaye hapendi sana watu wamfahamu sana kwa sababu ni mtu ambaye anajitenga sana na mitandao ya kijamii. Yes. Sasa nimekusogezea story kuhusiana na Alikiba. Niandikie comment yako sasa hivi kupitia Kim Media. Niandikie kile ambacho umekisikiliza pia na kutazama kupitia Kim Media. Comment yako ni muhimu sana, niandikie hapo.
Kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia Kim Media, chenye umefanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG, lakini pia unanipa kasi ya 5G kuhakikisha kwamba naingia kitani kwako na Sakura A na B kukuletea senye ujaza burudani. Kama unavyofahamu pia mastori kadhaa ambayo yanakuwa na happen kupitia mitandao ya kijamii unakuwa unasogezewa hapa hapa kupitia Kim Media, na unasogezewa pale tu ambako utakuwa tayari umesha subscribe kupitia Kim Media. Itakuwa ni nzuri sana na tamu sana, ni pia ni OG kwa kikubwa. Nazungumzia pale ambako utakuwa umesubscribe pia na kugusa alama kengele hapo chini, utajiwekea nafasi kubwa sana ya wewe kuwa miongoni mwa washikaji ambao wapo kwenye familia ya Kim Media. So make sure kwamba uko karibu na akaunti yetu ya YouTube ya Kim Media, uendelee kufurahia pia na kuburudika na kile ambacho kitakuwa kinapostiwa. Lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako. Chenye unafanya ni nzuri pia ni tamu, ni safi, ni OG kwa sababu una show love kinoma noma. Yes. Sasa lakini pia kama unaitazama kwa mara ya kwanza, mfumo ni ule ule, system ni ile ile. Hakikisha kwamba tayari umesha subscribe, unagusa alama ya kengele hapo chini, pia una turn on notifications, ndio unaruhusu taarifa zote ambazo zitakuwa zinatokea kupitia Kim Media unakuwa unazipata kwa haraka, si ndio? Yes. Alafu kipengele cha tatu ambacho unatakiwa uende nacho sawa ni kuhakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kwa washikaji zako, ndugu jamaa na marafiki. Hivyo ndivyo ambavyo sisi hufanya, si ndio? Wenye si hufanya ni kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo make sure kwamba una share kile ambacho unakitazama, alafu inakuwa ni liti sana sana sana. Mimi naenda kama Otman Rogers. Asante sana kwa time yako ya kipekee, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa sasa hivi naomba nikuage.